Nipitiapo maji mengi au moto.
Maria mama biromne. Maria mama biromne.
Haya, saa nyinyi ngojeni, mimi nyumbani nakuja.
Maria mama biromne. Maria mama biromne. Maria mama biromne.
Malaika biromne.
Malaika biromne.
Malaika biromne.
Malaika biromne. Malaika.
Wuonwa manie polo, nyingi oluor, obi kaka idwaro timre e piny kaka timre. Sawa Maria, ipong' gi neema, Jehova Yesu Mama Florence, oywe mayom gi ng'wono.
Maria mama biromne.
Nyasaye. Tumekusanyika hapa Baba, ni kwa ajili ya mtumishi wako Mama Florence ambao umemchukua toka kwetu Mungu. Ulimuumba Baba kwa mfano wako Baba, ukamjalia siku zote Baba ambazo amemaliza katika dunia. Ulimuumba Baba katika udongo, Mungu wetu, tena katika udongo anarudi Jehova Baba, roho yako inakurudia wewe Mungu. Twakuomba Baba, neema yako Jehova Mungu, tuangazie, utuongoze Baba kwa kila jambo Jehova. Maombolezo yake yote Baba, twakabidhi mikononi mwako Baba, utujalie amani Mungu. Tuangazie kwa kila jambo Jehova Baba. Tuanze pamoja na Mungu hadi tamati Baba, tutakusifu Baba hata maziko yake yote Jehova. Yweyo mokrum imiye Ruoth. Ywe maber ni kuom ng'wono Nyasaye. E Bwana, wajalie pumziko la milele. E Mungu, wastahili kuimbiwa Sayuni na kutimiziwa nadhiri Yerusalemu. Wewe unayesikiliza sala, kila mwanadamu aja kwako. Yweyo mok rum imiye Ruoth. Sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya maombi yangu. Kama ungezikumbuka dhambi, e Bwana, nani, e Bwana, angesimama? Lakini kwako kuna msamaha wa dhambi, ili utumikiwe kwa uchaji. Namtumainia Bwana, roho yangu yatumainia neno lako. Roho yangu inamngoja Bwana kuliko wakesha wangojao asubuhi. Kuliko wakesha wangojao asubuhi, Israeli inamngoja Bwana. Kwa maana kwa Bwana kuna huruma, kwake kuna wokovu mwingi. Mwenyewe ataokoa Israeli katika maovu yake yote. Yweyo mok rum imiye Ruoth. Chuny jatichni Mother Florence oywe mayom gi ng'wono Nyasaye. Ruoth kechwa.
Duto oywe mayom gi ng'wono Nyasaye. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina intuitione formata iudemus digerir. Patri nostrum, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas sicut in caelo et in terra. Panem quotidianum da nobis hodie, et debite nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne inducas in tentationem. E Bwana, uniokoe katika mauti ya milele, siku ile ya kutisha, mbingu na nchi zitakapotingizika, utakapokuja kuamua ulimwengu kwa moto, natetemeka na kuogopa kwa huruma na hasira itakayokuja, mbingu na nchi zitakapotingizika. Siku ile ni siku ya hasira na msiba na taabu, siku kubwa na ya uchungu mno, utakapokuja kuamua ulimwengu kwa moto. Yweyo mok rum imiye Ruoth. Chuny jatichni Mother Florence oywe maber nikwop ng'wono Nyasaye. Imiwa ler ni wuonwa wakwe mayom gi ng'wono Nyasaye. Itelnwa e wuonwa Nyasaye wuon ng'wono Ruodhwa. Wanie woko Ruodhwa Baba wabiro ka ringre wuonwa Nyasaye okakeli kikowa. Itelnwa Ruodhwa Baba seche mwachako wuoth ni wuonwa mondo watiek kwe nikwop ng'wono ni ja-Nazareth. Yie Baba koda lemowa Nyasachwa Baba mondo itelne kuom yorene duto. Wakaw chunye Ruodhwa Baba wakete lweti jatichni mondo oywe maber nikwop ng'wono Nyasaye. Nying Yesu Kristo. Kidek matakatifu. Ruoth ma jakwe piny. Waler.
Igolne jotichgi machuok ne mon me purgatorio. Maricho gi duto mondo iwenigi. Gi ng'wononi kaka isedwaro ndalo duto. Nikwop nang'o maber nikech girito luongi Ruodhwa, amen.
Chuny jatichni oywe maber nikwop ng'wono Nyasaye. Nying Yesu Kristo. Kidek matakatifu. Ruoth ma jakwe piny.
Hey, hey, na, na, na. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana Baba, Maana Bwana ulituma neno lako ili mimi nipone. Majina yote duni niliyoitwa sikubaliani, maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami upendavyo Baba, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe kwangu utakavyo. Hey, nakubaliana nawe, nakubaliana nawe Baba, Baba, nakubaliana. Hey, mimi nitasimama. Nitasimama, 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 nitaishi, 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 sitakufa, nitaishi milele, nitaishi, niko na Mungu, nitasimama, niko na Mungu, nitasimama, nina imani, nitasimama, nina neno, nitasimama, nitaishi, nitaishi, huduma yangu, biashara yangu, vyote vyangu. Nitaishi, nitaishi, sitakufa, sitakufa. Nanena uhai leo maishani mwangu.
Bwana nena, yeah. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena, nena nami. Oh, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana, sema na moyo wangu, nisikie, nisikie, nisikie sauti yako Bwana nena, Bwana nena nami.
Bwana sema nikusikie, nifahamu kusudi lako. Bwana nena, nena nami. Ninachotaka ni kukusikia ukisema na moyo wangu kila siku ya maisha yangu. Bwana nena, nena nami, nena nami, nene, niko hapa nakusikia, nakusikia. Bwana nena, nakulilia, sema Yesu, nina kiu nawe. Oh, moyo wangu, niko hapa, niko hapa kupitia neno lako, kama manabii na mitume wako, moyo wangu, oh, ni nena, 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 oh, nena Bwana, nena na moyo wangu Bwana, nena kupitia neno lako, kama manabii na mitume wako, moyo wangu uko wazi. Oh, nena, nena, nena. Nena neno. Nena neno moja, neno moja, nena neno moja, Bwana nipone. Nena neno moja, neno, neno moja, nena neno moja, nena kwangu Bwana nipone. Huduma ina mazao, huduma imekuwa ngumu. Ewe Bwana wa utulivu, tuma neno moja tu. Machozi yamekuwa chakula changu, kila usiku nagharikishwa na machozi. Bwana, ewe Bwana, tuma neno lako. Naulizwa, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi aliyekuita? Bwana, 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 tuma, tuma, tuma neno lako. Bwana, tuma neno lako. Oh, oh, oh. Aleshalabashandabashaba nawaina amani. Yapo mambo mazito natarajia ufanye. Ewe Bwana, leta amani.
Ondoa aibu, ondoa kilio Bwana. Nakutarajia Bwana utende, nakutarajia.
Makosa yangu naiona dhambi zangu.
Tulia, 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 tulia.
Imetolewa. Uniondole dhambi nitakase Bwana, unioshe niwe mweupe.
Mada wewe maombi.
Uniondolee dhambi nitakase Bwana, unioshe niwe mweupe.
Waja kwako, Ee Bwana, wakiwa uwajalie pumziko la milele.
Ikiniambia, andika heri marehemu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, ndiyo asema Roho, wapate kupumzika kwa taabu zao, kwa maana matendo yao yatawafuata, yatafuatana nao. Radio. Ewe mwamuzi mwenye haki ya kisasi, Sequentia Evangelium secundum Ioannem. Siku ile Yesu akawaambia makundi ya Mayahudi, "Ndimi mkate wenye uzima ulioshuka toka mbinguni. Mtu akila mkate huo ataishi milele. Na mkate nitakaotoa mimi ndio mwili wangu kwa ajili ya uzima wa dunia." Basi Mayahudi wakashindana wao kwao wakisema, "Awezaje huyu kutupa basi mwili wake tule?" Basi Yesu akawaambia, "Kweli kweli nawaambieni, msipokula mwili wa Mwana wa Mtu na kunywa damu yake,
Kanisa, viongozi mbalimbali walioambatana na mwili wetu, hamjamboni? Poleni kwa safari. Mungu awafunge mkanda mzito. Poleni na hayo. Zaidi ya yote ni njia ya kila mmoja na ni njia ya kumwona Mungu au ni njia ya kwenda kwa Baba. Hakuna awezaye kutoka hapa aende katika ufalme wa mbinguni kwa miguu yake miwili pasipo kupitia katika njia hii. Katika somo la Ufunuo wa Mtakatifu Yohana 14 mstari 13 inatuambia, siku ile nikasikia sauti kutoka mbinguni ikaniambia, andika, heri marehemu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, ndiyo asema Bwana, wapate kupumzika kwa taabu zao, kwa maana matendo yao yatafuatana nao. Katika maandiko matakatifu inajaribu kuambia wewe uliye mzima, wewe unayefikiria hautafika siku hiyo, ufanane kama Martha mwenda zake. Linajenga wewe mwenye bado unaangalia, linajenga na mimi niliyesimama mbele yako, kwa maana Ufunuo umetuambia vizuri ya kwamba kila mwanadamu atakaye ama aliye duniani hapa, yale unayatenda katika maisha yako uzidi kuyatenda kabisa, sababu siku yako ikifika utaambatana na yale unayatenda. Katika hayo yote inakueleza kila unachokifanya ukiona ni cha maana, funga na ufunge na ufunge na ukase kabisa, ili uifanye ionekane jinsi ulivyokuwa ukifanya, ukijua ya kwamba siku yako ikifika matendo yako itaambatana na wewe. Kama wewe ni mfanyakazi wa serikali, siku yako ikifika utaambatana na matendo yako jinsi ulivyokifanya na serikali. Kama wewe ni mwanabiashara, siku yako ikifika utaambatana na utendakazi wako jinsi ulivyokuwa ukifanya. Kama wewe ni mwombezi, itaambatana na wewe siku yako ikifika, utaambatana na matendo ya kazi yako. Kama wewe ni mtu wa kutoa huku maneno na ukipeleka huku unajenga vizuri, naenda vizuri mpaka ifike mwisho, watu wanapigana, wanapigana, wanapigana. Endelea na hiyo sauti, sababu siku yako ya mwisho utaambatana na matendo yako yaliyo mazuri hayo. Usifanye kwa kuogopa, usifanye kwa kuangalia huku na huku, usifanye kwa kutetemeka. Wakati unapofanya jambo lolote lile unaloliona ni mzuri kwako, wewe fanya na roho yako yote, ili matendo yako itafuatana na wewe. Na kama wewe ni yule wa kutengeneza mambo mabaya na inakuwa mazuri, tengeneza zaidi. Na kama wewe unajua mbio mizuri, tena unakimbia kwa barabara mzuri usiku na mchana, watu hawalali, tena kimbia zaidi, ukijua ya kuwa siku yako ya mwisho matendo yako itaambatana na wewe. Ukijua unalolifanya duniani hii, uko na heri mbinguni, uko na heri siku yako. Sifa ya Madha aliyelala nimeisikia, nikaisikia, nikaisikia. Kwangu nimempa eko na kumfalisha taji aweze kwenda nayo katika ufalme wa mbinguni. Sababu mwenyewe jinsi nilivyosimama niko na ushuhuda kusema hii linto kumwaka hivi ni mmoja kwa wale waliochangia. Aliwawekea pesa mzuri wakati ilitajika ya kuweka hiyo lindo, akatoa ile pesa mzuri ikafanya kazi yake. Nimempea eko aende akakula ile matunda aliyoiandaa katika dunia hii. Injili ya Mtakatifu Yohana yaendelea 6:51-55. Siku ile Yesu akawaambia makundi ya Mayahudi, ndimi mkate wenye uzima ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu akila mkate huo ataishi milele, na mkate nitakaotoa mimi ndiyo mwili wangu kwa ajili ya uzima wa dunia. Basi Mayahudi wakashangaa wao kwa wao wakisema, awezaje huyu kutupa sisi mwili wake tule? Basi Yesu akawaambia, kweli kweli nawaambieni, msipo kula mwili wa mwana wa damu mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uzima ndani yenu. Mwenye kula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Changamoto ni kwako na mimi niliye hai. Biblia imetueleza vizuri katika maandiko. Wewe unayejua, wewe uliyeandika ya mbinguni ukarudi kufundisha wengine, wewe uliyenena na Mungu ukarudi kuambia wasionena na Mungu, imekuja kwako. Mayahudi wamekuwa ni mimi na wewe tunaosikia na tunaosemezana. Yesu ni maandiko matakatifu. Yesu alivyo maandiko matakatifu anatuambia kile inafaa tufanye sisi kama wanadamu, lakini tumebaki kupishana. Hatuelekezi, hatukubali kuelekezwa, hatukubali kuambiwa. Wakati unapoelekezwa unafurutana, wakati unapoelezwa unafurutana, sababu wewe umeshakuwa Mungu, umeshaenda mbinguni, umesharudi duniani, umeleta yale yaliyokuwa mbinguni. Wewe umebaki tu, kazi yako ni kupokea wale wa kuingia. Wewe umeshaenda tayari.
Neno lake Bwana
Dominus vobiscum. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, pokea hostia ishiyo na ndoa ambayo mimi mtumishi wako nisiyestahili nimeileta mbele macho ya utukufu wako Mungu, anayeishi na kutawala
Toeni sadaka. Toeni sadaka. Toeni sadaka kwa upendo wa Mungu.
siku zote.
Sadaka yako.
Ni Bwana
Kwa upendo wa Mungu
Mtakatifu, pokea sadaka hii tunayokutolea kwa upendo wa Mungu,
ulicho nacho. Sehemu 10.
pamoja na mitume
Kwa upendo wa Mungu.
Tomaso Filipo, Padri Mama Deus
Wote tutoe.
wote Sadaka.
Watu wote tutoe.
Samehe sadaka
Sadaka, njoni tutoe sadaka. Njoni tutoe. Njoni tutoe sadaka. Njoni tutoe. Njoni tutoe sadaka. Ulicho nacho anajua, najua ulicho nacho.
Sum cordiam tuum. Gratius Sacramam, Domino Deo nostro.
Kweli ni vema na haki na ni vizuri sana kukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa ajili ya Kristus Bwana wetu, ambaye tumaini la ufufuko wa heri limetung'aria kwake, ili hao ambao hakika ya mauti imewasikitisha, ahadi ya umilele wa uzima ujao iwatulize. Maana e Bwana, kwa waumini wako uzima unageuka wala hauondolewi. Nacho kikao cha maskani ya duniani kikishaondolewa, hupata kikao cha milele mbinguni. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na wafalme wenye nguvu, pamoja na umati wote wa jeshi la mbinguni, twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Florence Omuma, kwa hao wote waliotangulia mbele yako, kuwajalia Mungu
Maria, tuombee mama, sisi wana wako tunasumbuka.
kupitia dhambi aliyofanya katika kwa ajili yako. Nasi kama tunaomba zako
Dunia ina giza, dunia ni ngumu, bila nguvu zako
Andrea Yakobo Tomasa, Filipo, Bartolomayo, Mathayo, hao wote waliotangulia mbele yako kwa ajili
hatuwezi kitu. E mama wetu Maria, twaomba sana, e mama, usituache gizani kwa mwana utuombee.
Per omnium saecula saeculorum. Oremus sancti altaribus monetis, qui vivenia reginam tuum, et velutati panem nostrum, qui sit in caelis, sanctificetur
Qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum
Panem quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et inducas in tentationem.
et dimitte
Baba wetu uliye mbinguni,
Perexavit nobis Domine et in Iesu Christum Filium tuum, et cum Spiritu Sancto Deus, per omnium saecula saeculorum. Pax Domino sit semper vobiscum.
Dona eis requiem. Agnus Deus, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Deus, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem civitatem.
Perexavit nobis Domine et in Iesu Christum Filium tuum. E Bwana Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako kwa kutotimiza mapenzi ya Baba na msaada wako Roho Mtakatifu, usiniache nitengane nawe, unaishi na kutawala pamoja Roho Mtakatifu siku zote daima na milele.
Jalie Bwana
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Mtakatifu daima na milele. Amen. Florence Omunga apumzike kwa amani.
Amen.
Milele umpe e Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Tumetamatisha misa takatifu. Naomba.
Yobusie bulio cha sana. Mana inya kina.
Pindua, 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 pindua.
Nataka watu waone.
Wanataka kuona kwanza.
Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Nakukabidhi Bwana njia zangu zote, pia nakutumaini, najua Bwana utafanya. Hata nijapojikwaa, sitaanguka chini. Bwana utanishika mkono na kunitegemeza. Nakukabidhi Bwana njia zangu zote, pia nakutumaini, najua Bwana utafanya. Hata nijapojikwaa, sitaanguka chini. Bwana utanishika mkono na kunitegemeza. Hey. Hallelujah. Wewe Bwana, wewe Bwana. Bwana, nimetambua wafanya kazi kwa siri ndani yangu. Hallelujah, hallelujah. Mwangazie mtumishi wako uso wako, maana ninayatamani maagizo yako. Elekeza hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Umwangazie mtumishi wako uso wako, maana ninayatamani maagizo yako. Elekeza hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. E Bwana, naomba
ongoza hatua zangu, e Bwana, e Bwana, ongoza mwendo wangu, Shida ni nani? Ni nani nipinge? Umeamua wewe nipite kwenye darasa hili, ha. Umeruhusu wewe nipite kwenye mapito haya. Mimi ni nani nipinge mapenzi yako yatimizwe? Mimi ni nani nipinge mapenzi yako yatimizwe? Nakuomba Baba, nipe neema ya kushinda majaribu. Ni mazito lakini nipe neema ya kushinda majaribu. Ni magumu Si udhaifu kabisa. Nikinyamaza si kwamba naogopa, nisipojibu si kwamba nimeshindwa. Nikitulia si kwamba naogopa. Kaniambia mwenyewe nisijitete, vita yangu mimi si ya damu na nyama, nisipigane mwenyewe, atanipigania. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi sinyamazi kisa ni mjinga, na nyamaza Mungu aseme. Mimi nikisema atasema nini? Nikipigana atapigana vipi? Nikijitetea ataniteteaje? Nina hakika kwake ni salama, sina woga na mashaka, kwake ni salama. Nina ujasiri atapigana Bwana. Sinyamazi kisa ni mjinga, mimi siongei kisa ni mjinga, sipigani kisa ni mjinga. Nimemwachia